Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini ni mchezo ambao utaikutanisha miamba ya soka ya Tanzania, yani Kariakoo Derby. Ni Simba dhidi ya Yanga wakicheza fainali ya Mapinduzi katika viunga vya Zanzibari kule majira ya saa 2:15 usiku. Ifahamike, ili sherehe inoge, basi washereheshaji inabidi wawe wazuri, ambapo tunashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina wachezaji wazuri wa kimataifa, na tuliona kuna baadhi ya wachezaji kama wakina Clatous Chama, wakina Larry Bwalya, wakina Miquissone, basi huenda wangekosekana katika kikosi cha Simba Sports Club kutokana na sababu ambazo ziliweza kutajwa hapo awali. Lakini kupitia kwa ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya soka Simba Haji Manara ameweza kuthibitisha uwepo wa kiungo Real Clatous Chama pamoja na Larry Bwalya, vile vile bila kumsahau Luis Jose Miquissone, ambapo ameweza kuposti picha ikimuonyesha Larry Bwalya, ameweza kuposti picha ikimuonyesha Clatous Chama na kuandika caption inayosema hivi: "Have a safe trip in our amazing star", yani akimaanisha kwamba hawa star wake, yani wazuri hawa, wawe na safari nzuri. Akaandika Lusaka passing through Nairobi, akimaanisha wanatoka Lusaka watapitia njia ya Nairobi to Dar es Salaam, kufika Dar es Salaam, arriving Zanzibari, na kufika mwisho wa siku watafika Zanzibari. Umeona, at midnight watafika usiku mkali sana. Come on joining your fellow people, are they killers this insect in the field? Umeona, Amemaanisha kwamba waje waungane na wenzao, wachezaji wenzao waje waue hawa viumbe ambao wapo uwanjani hapa, akimaanisha kwamba ni Simba dhidi ya Yanga na Simba ndio insect na Yanga ndio insect mwenyewe. Kwa hiyo Larry Bwalya, Chama na Miquissone inabidi waje waue hivyo vijidudu ambavyo vinaelea elea uwanjani. Ni mchezo ambao tunaona utakuwa na historia kubwa kwa sababu kila timu inatamani kulirudisha kombe hilo katika jiji Dar es Salaam, ambapo awali hilo kombe lilikuwa likikamatiwa na timu ya soka ya Mtibwa Sugar, na sasa ni vita ya Simba dhidi ya Yanga. Na sasa tunaona wachezaji ambao hawatakuwepo katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Wachezaji wa Simba ni watakuwepo wale wachezaji ambao wanaitumikia timu ya taifa ya Tanzania, yani Aishi Manula, Shomari Kapombe, tunaona Erasto Nyoni, Ibrahim Mohamed, Said Ndemla na bila kumsahau mchezaji team captain John Raphael Bocco ndio watakaokosa mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Na tunaona mchezo wa mwisho timu hizi kukutana, basi ziliweza kutoa sare ya goli 1-1, na sasa tunaona ni vita kubwa itahamia kule katika visiwa vya Zanzibar, kwa sababu kila mmoja anataka kuonyesha ubabe wake, kila mmoja anataka kuonyesha kwamba anataka kuwapa furaha mashabiki. Na tunaona kwa upande wa Yanga waliweza kuingia fainali baada ya kucheza nusu fainali moja ya kibabe dhidi ya Azam, na tulishuhudia waliweza kufika mpaka hatua ya penati baada ya kutoa sare ya goli 1-1 uwanjani, na tukashuhudia penati ziliweza kupigwa 6 kwa upande wa Yanga, waliweza kupata 5, huku Azam wakipiga penati 6 na kupata 4, waliweza kukosa penati 2. Lakini kwa upande wa Simba wao mechi zao zote wameshinda. Tulishuhudia na Chipukizi waliweza kushinda goli 3, ikafuatia mechi na Mtibwa wakaweza kushinda goli 2, na baada ya hapo wakasogea nusu fainali dhidi ya timu ya soka ya Namungo na wakaweza kushinda goli 2-1, na sasa tunaona Simba wanakutana tena na Yanga. Toa utabiri yako hapo kutokana na wachezaji hao wa Simba kuongezeka na Manara ameweza kuthibitisha. Je, Simba watapata ushindi ama mechi itakuwa ngumu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.